Habari za leo, ninao wito, anyway, nitumie neno ombi kwa watumishi wa Mungu wote Tanzania, na hata kama sio Tanzania, anyway, niseme watumishi wa Mungu wote, uwe Tanzania usiwe Tanzania, unayeweza ukawa unaniona au unanifuatilia. Ombi langu ni hili: nyakati tulizomo katika dunia yetu hii ni nyakati za kuomba sana, kuomba kwa kudhamiria. Unajua kuna tatizo, nikwambie kitu. Kuna tatizo katika dunia yetu, kuna tatizo katika nchi zetu. Yaani walio wengi watumishi wa Mungu wanadai au wanaweza kuomba, kumbe maombi wanayoyafanya wanafanya maombi kiitikadi. Neno hili labda nirudie kidogo. Tatizo ambalo nimeweza kulibaini mimi sasa, inawezekana ninachokisema labda hujakiona, labda utakuja kukiona au utakuja kuliona hilo jambo. Unayoyasikia mabaraza, makongamano, tufanye maombi, tufanye maombi, tufanye maombi, tufanye maombi. Lakini asilimia kubwa ya maombi wanayoyafanya watu wa namna hiyo, wanafanya maombi kiitikadi. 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 Sio itikadi za kidini. Namaanisha itikadi zingine za kisiasa. Za kisiasa. Yaani wengine wanafanya maombi kwa mlengo wa kukitetea chama fulani cha siasa. Sio maombi ya kumsihi Mungu akaingilia kati katika taifa. Lakini walio wengi wanafanya maombi kiitikadi. Kiitikadi, kichama. Naona? Lakini pia wako pia wanaofanya maombi kidini. Na katika hili viashiria na viharufu harufu vya udini vinaanza kujitokeza tokeza katika taifa letu la Tanzania. Na katika hilo viashiria vya kiitikadi kupenya mpaka kwa viongozi wa dini vinaanza kujitokeza. Ninachoweza kushauri sasa kwa viongozi watumishi wa Mungu wa dini. Naposema dini, sijamaanisha dini yangu, unielewe vizuri sasa. Sikurupuke kukomenti na kuanza kutukana. Sijamaanisha dini yangu mimi. Na wewe una dini yako. Sasa dini yako sijaishambulia, sijatukana itikadi yako. Namaanisha nini? Maombi yanayofanyika, hebu tuombe sote kwa dini yako, kwa imani yako. Tumsi Mungu ashushe uwepo wako katika taifa letu la Tanzania. Na akiisha kushusha uwepo wake katika taifa la Tanzania, uwepo wa Mungu uambatane na amani ya Watanzania. Lakini tukienda kwenye maombi hiyo, kongamano hivi na hivi, kiitikadi, yani mnaenda mnakusanyika, lakini mmelenga kuombea chama fulani, kuombea, nadhani unanielewa. Nashika break hivyo ili wewe mwenyewe kidogo utafakari unielewe. Maombi ya namna hiyo ndio maombi yale ambayo wale waumini wa Biblia sasa. Kitabu cha Yakobo sura ya 4, Mungu anayasema kwamba maomba mpati kwa sababu maomba vibaya. Kwa hiyo kuna maombi ambayo watu wanaomba vibaya. Vibaya. Yaani unaomba Mungu, tunaomba amani, lakini ndani ya roho yako unamuombea mtu fulani. Yaani unamuombea mtu fulani mwenye dini yako. Kwa hiyo unaombea dini. Unaomba maombi ya udini. Maombi ya nini? Ya udini. Kwa sababu mtu fulani ni dini yangu, dini yangu inafanana na dini ya mtu fulani, sasa nimuombee. Kwa hiyo Mungu ashughulike na dini yake au dini yetu. Mungu ashughulike na dini yetu, kwa sababu kuna mtu mwenye dini yangu. Viashiria vya namna hii nadhani tunahitaji Mungu atusaidie sana. Lakini ninachoshauri sasa viongozi wote wa dini zote zote, pasipo kujalisha aliyepo ni wa dini yangu, Au sio wa dini yangu. Tunachopaswa kumwambia Mungu apitishe amani, atusaidie kupitisha amani kupitia huyo mtu bila kuangalia dini yake. Unaona? Kumsihi Mungu akamtumia huyo mtu aliyepo katika ngazi fulani, katika level fulani, akamtumia huyo mtu aliyepo kupitisha amani. Watu wengine wanasema okay, kabla hujasema amani useme haki. Mimi binafsi kidogo na ni kama nataka kupingana na ka sentence ya kwamba kwanza haki ndio amani. Mimi nataka kupingana na hako kidogo. Mimi nasema amani kwanza iwepo. Amani kwanza afu haki ifuate. Sasa ninachosema mimi ni nini? Kwamba tumsihi Mungu. Nyie wana maombi, viongozi wa dini, kwa dini yako yote ile, tumsihi Mungu. Mungu apitishe amani kupitia huyo aliyepo bila kujalisha dini yake. So tukiwa na muondoko wa namna hiyo, tutakuwa tumekwenda kuandaa mazingira mazuri ya ustawi mzuri na amani ya taifa letu la Tanzania. Unaona eh? Sasa mengine kwamba unataka nani, unataka nani awe kiongozi, unataka hivi na hivi na hivi, eh? Yafuate. Yafuate. Lakini sisi tunaoomba tuombe kwanza amani. Amani kwa Watanzania kupitia huyo aliyepo. Kupitia huyo aliyepo. Na tunapomwombea maana yake nini? Faida gani za kuombea? Tunapomwombea huyo mtu aliyepo, kiongozi aliyepo, labda niseme hivi. Mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba tumwombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini walio wengi wanaona kama vile nasema kitu kibaya. Hapana, muombee mama yako, mimi simwombei. Kamwombee wewe na mke wako hivi na hivi. Ni sawa, ni sawa. Unajua watu pia unakuta watu wana mitazamo mbalimbali, wengine wana sababu za kusema hivyo, unaona, na tuna haki za kusema na kushauri, unaona. Lakini mimi ninachokuwa nakimaanisha ni nini? Usalama wa rais ni usalama wa nchi. Usalama wa rais ni usalama wa taifa. Usalama wa rais ni usalama wa wananchi. Unaona? Sasa kumwombea ni wito, ni agizo. Maana kwa wale wa Biblia tunaambiwa ombeni bila kufanya nini? Bila kukoma, lakini tunaambiwa waombeeni watu wote. Naona? Sasa kuomba na kusema ni huko. Tuendelee kuomba ili Mungu amtumie huyo huyo aliyepo kupitisha amani kwa taifa, kupitisha amani kwa Watanzania. Naona? Sasa kama nilivyokwisha kusema, habari zingine za kwamba huyu na hivi na hivi na hivi na hivi paswi kuwepo na nini, Mungu hajua. Mungu hajua, lakini sisi tuombe. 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 Lakini pia ninachokielewa ni kwamba huyu unayesema leo hii hafai, hata akiingia mtu mwingine anaweza pia akawa asifai. Naona? Akiingia mtu mwingine anaweza pia akawa hafai. Kwa mfano, nitoa mfano tu kwa Tanzania yetu hii. Mfano tu mwepesi. Hata mheshimiwa marehemu Nyerere kwa wakati wake akiwa bado yupo hai, kuna wale wanasema, waliokuwa wanasema Nyerere huyu maharibu nchi, Nyerere amezeeka, Nyerere huyu naye kamzee aka bwana, hakuna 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 hakuna. Lakini baada ya kuwa amemaliza zamu yake, akatangulia mbele za haki kama watu wanavyosema au mnavyosema, ndipo sasa watu wakaanza kulifaa, wakaanza kurejea. Hotuba za Nyerere, mbona Nyerere mbona alikuwa safi huyu? Kumbe tulipoteza baba wa taifa. Baba wa nini? Wa taifa, kumbe tulipoteza. Lakini akiwepo bado hai, walikuwa wanaonekana kama vile Nyerere anaipeleka nchi pabaya, huyu mzee naye huyu vipi bwana? Leo hii watu wanatamani oh, angekuwepo tena. Naona ndio huruka ya mwanadamu. Lakini ukiachana huyu mzee, hata enzi za Ruksa, mzee Ruksa akiwepo, mzee Ruksa naye ameharibu nchi, ameharibu yeye, hana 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 haya. Naona? Lakini baadaye mzee Ruksa anakuja kukumbuka kwamba mzee Ruksa kumbe naye alikuwa hivi na hivi mzuri. Naona? Lakini baada ya mzee Ruksa na yeye na mwingine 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 mwingine. Mambo yako hivyo. Naona? Haya. Kaingia Marehemu Magufuli akiwepo, hakuna huyu yeye naye alikipata cha moto. Naona cha moto kwa maana ya watu kusema, naona hamna huyu mzee na je Magufuli, kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini basi amemaliza zamu yake kwa wakati huo, akatangulia mbele za haki. Leo hii kuna wanaosema da, tulipoteza ise, tulipoteza ise, tulipoteza ise. Yaani ameisha toka, ndio watu wanakumbuka. Ndio huruka ya mwanadamu. Lakini hata mzee Kikwete akiwepo, mzee Kikwete kwenye enzi zake za rais wake, naye alikuwa anapokea mikiki mikiki hivyo. Hakuna huyu, na anacheka cheka ovyo ovyo, unajua eh? Kuna. Leo hii nasikia, naona watu wengi pia wanasema kumbe Kikwete alikuwa mzuri bwana. Kikwete alikuwa mzuri bwana. Kwa maana diplomasia mzuri bwana. Naona? Kwa hiyo ndio huruka ya nini? Sasa na huyu aliyepo, mimi ninachojua naye iko siku akitoka, kuna watu tutamkumbuka kwa mambo fulani. Mambo fulani. Kuna watu watamkumbuka kumbe mama yule bwana, kumbe mama huyu bwana alikuwa mzuri. Kumbe mama alikuwa nini? Ndio huruka ya mwanadamu. Kwa hiyo tuwaombee viongozi, tuwaombee viongozi. Ni kweli kwamba changamoto zinakuwepo, yana haya yanakuwepo, hivi na hivi vinakuwepo, yanakuwepo. Lakini mimi na wewe tuwaombee viongozi. Tuombe taifa la Tanzania tupate amani, na Mungu aingilie kati, yeye mwenyewe Mungu atafanya mabadiliko. Atafanya mabadiliko. Atafanya mabadiliko. Mungu aibariki Tanzania. Mungu aibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu aibariki Afrika, lakini pia Mungu mbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuombee taifa. Uitikadi, dini weka pembeni. Hebu tutangulize uzalendo sana kuliombea taifa la Tanzania. Asante.